Idris, habari yako bwana?
Fresh mwanangu, niambie.
Fresh, hongera kwanza.
Kwa?
Danga. The best series nowadays.
Asante, asante, asante. Ah, tumejitahidi kiukweli, tumejitahidi na nashukuru watu wamependa sana. Kwa hiyo I think people make it the best what it is, it is. Yeah.
Okay. Sawa. Mimi nataka niende haraka haraka kidogo na main the point. Kuna maswali mengi watu wanajiuliza. Sometimes Idris anatoaga quotes za maisha and of course zimekuwa ziko inspire vijana wengi kabisa. Kuna ugumu wote back in the days pengine ushawahi kupitia mpaka ukaamua kuinspire vijana?
Hivyo naweza mimi kusema na kupitia ugumu. Maisha yangu yote mpaka ni magumu tu mwanzo mwisho, na maisha bado ni magumu vile vile tu. Kwa hiyo
Sema kuna watu wanakuona kama una hela hivi Idris. Wanakudefine kwa sababu unaenda gym and handsome nini eh?
hizo vitu zinakujaga kwa muda tu. Mbona watu wako mjini hapa wanatafuta wadada wakubwa wakubwa kufanya vitu vingi vingi fulani hivi, lakini wanajiweka sop sop, hela pia hamna vile vile.
Okay. Okay, sawa.
Hela inategemea ni shilingi ngapi unajua. Hata matajiri wenyewe wanasema hawana hela.
Okay, sawa.
You never know.
Sawa. Kuna video moja uliweza kushare, Lulu Diva alisema kwamba Idris yani
Ni kweli haya.
ni kwamba haueleweki kwenye mahusiano bwana, hujawahi kutambulisha yule mtu ambaye akawa special, yani kwamba hujawahi kusimama na mtu mmoja unaacha sana.
Kumtambulisha kwa nani?
Hii ni kweli?
Ah, kimtindo.
Okay.
Mambo madogo. Kwani hiyo jambo jipya kweli? Ni hiyo ni kwamba mimi ndo mtu wa kwanza au ndo nini? Mbona ni vitu fulani ambavyo labda sijapata tu mtu ambaye mimi nahitaji kupata, labda ndo maana.
Okay, sawa.
Yeah, you never know man.
Labda unataka sifa za mwanamke gani ili uweze kuwa naye Idris Kitabana Uda, ili Idris Sultan, ili awe mwanamke ambaye ana deserve kuwa naye. Sifa tatu ambazo pengine huenda kana kusikia hapa kwa sababu mimi na deserve, na kama uko tayari anaruhusiwa kuku DM.
DM na mimi kusoma DM ni nadra sana. Unajua nini nikwambie kitu baba yetu, nashukuru umeniuliza hata hilo swali. Most of the time unajua washikaji tukichaguaga mwanamke unachaguaga mwanamke mzuri tunakuwa kwa reason hiyo tu peke yake. Lakini shida inakuwaga ni kwamba uzuri inakuwaga pale kwa muda mfupi tu wakati ukiwa unamwangalia. Umeshanipata? Hata mkitoka labda watu wakiwa wanamsifia na kwa imetoka hapo. Sasa baada ya hapo uzuri unakuwa unafanya nini labda? Kwa hiyo you need a woman ambaye kidogo yani zina charge, mna mada mtaongea, conversations mtafanya, watu ambao mna chemistry kwa pamoja, eh? Vitu ambavyo hata ukiweka uzuri pembeni bado mtakuwa mnaongea vitu na ina make sense. Okay, let's say baada ya miaka kadhaa sasa inakuwa basi uzuri wake yani sio kama ule ambao ulikuwa mwanzo. Inamaanisha inabidi nianze kutafuta mwanamke mwingine ambaye ni mdogo au ni mzuri zaidi. Kwa umuhimu wa kupata mwanamke kidogo mwenye akili na anakuwa kidogo yuko interesting. Yani unajua kuna vitu fulani hivi mwanamke akiwa na akili bwana inakuwa ina raha kimtindo. Nashukuru sana ndugu yangu.
Swali la mwisho Idris, please.
Nini tena?
Pengine wewe umekuwa kwenye tasnia muda mrefu and of course umekuwa na influence kweli kweli. Sometimes watu wanatamani kusema kwamba Idrisa pengine labda haupo katika industry ya muziki, lakini vitu ambavyo vinaendelea mabifi na huku kuna haja ya kustop kwa wanamuziki wa kibongo kustop kama beef and then kusupport kwa kama Nigeria and of course kama umeweza kusupport baadhi ya harakati za kijamii, tunaona chanjo hivi na vile.
Yeah.
Kwenye hizi beef tunatamani siku moja ziishe za muziki.
Fuateni mfano wa Arusha. Watu wa Arusha sisi hatunaga beef wala nini. Watu wa Arusha yani kama tuna beef tunakutana sisi kwa sisi, nyinyi mtaziona kwenye social media, sisi tunamalizana. Nyinyi mkija mkiangalia tu mnasikia tu fulani alinitimbia nyumbani bila fulani hivi kaninyuka vya kutosha, nimetoka sasa hivi tunapatana. Yaani hivi vitu vya kusumbuana social media ukiwa na nini, sisi tunasapotiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Yani hatuna haja ya kupigizana makelele madude mengi sana. I think ni mfano mzuri, hatuna haja hata kwenda Nigeria. Hapa hapa angalieni Arusha tunafanya nini, imetoka.